Pata usingizi kabisa, yani sikuweza kulala kwa mauzauza yaliokuwa yanatokea mule ndani. Yani mpaka mwenyewe nilishangaa kwa nini. Yani ni tupo wawili kwenye kitanda usiku mnene sana. Nashangaa kuna jitu la ajabu limetokea, limelala pembeni yangu. Yani kadri ni jitu refu. Yani jitu refu, yani hata sijui hata nilielezeje.
Ulikuwa uko peke yako?
Nilikuwa na mme wangu, wote tumelala. Lakini kadri ninavyomwamsha alikuwa haamki. Hata sauti yenyewe hata sauti kuita nilikuwa siwezi. Yani kama kuna mtu alikuwa ananikaba, nilikuwa naishia tu kumpapasa.
Ulikuwa umelala, sasa unaota ndoto hicho ambacho unachonisimulia sasa hivi, au ilikuwa ni live unaona kwa macho yako?
Yani haikuwa ndoto, yani nilikuwa nakiona kabisa. Hiki kitu kimelala pembeni yangu, nilikuwa nakiona na wala si ndoto.
Kilikuwa ni nini?
Yani ilikuwa jitu refu, hata sura yenyewe sikuiona. Yani kajifunika kama nguo jeusi na ni mrefu, miguu imepitiliza mpaka kwenye ukuta, yani miguu imetokeza mpaka nje. Ni mrefu na yani nilikuwa nasikia vishindo vya ajabu, yani kama mizigo inashuka inakuja inanipiga, ni kama vitu vizito. Yani kadri, yani najitahidi sana kuita lakini sauti haitoki, naishia tu kumpapasa, lakini mwenzangu ndo kwanza ni alikuwa anakoroma mpaka kumekucha. Yani nilikuwa siamini nilichokiona.
Palivyokucha pale uko na yule mwenzio, lakini kuna wazazi pale nyumbani. Ulimwambia nani na walikuambia kitu gani au hukuambia?
Nilimuelezea, nilimwambia usiku nilikuwa nakuamsha, mbona ulikuwa uamki? Akasema mimi uliniamsha au kuniamsha na wala sikusikia. Nikamwambia nilikuamsha sana. Akaniuliza kwa nini ulikuwa unaniamsha? Nikamwambia yani sijui nilikuwa naota, sijui nilikuwa, lakini nahisi kile kitu ni kweli, kilikuwa jitu kubwa sana limelala pembeni yangu. Nilikuwa nakuamsha usikii na sauti nilikuwa sitoi, bali nilikuwa nakupapasa lakini haukuamka, ndo kwanza ulikuwa unakoroma. Alichonijibu akaniambia, ah, labda ulikuwa unaota hizo ndoto tu, si unajua kwa sababu upo ugenini. Lakini bado roho yangu ilikuwa inasononeka sana. Nilikuwa kwa sababu kile kitu nilikiona kwa macho yangu si ndoto, na nilijua kwamba bado yale mauzauza yataendelea, ndio maana nilikuwa naogopa sana.
Ilivyopita hilo tukio, hayo vitisho ambavyo uliviona, viliendelea tena au viliisha?
Viliendelea sababu ilikuwa ni siku ya tatu kufika pale. Siku ya nne napo iliendelea mauzauza yale yale vile vile. Na vile vile mwenzangu hakuendelea kuamka. Yaani siku ya nne yani ndio vilikuja vijitu vifupi, vinakuja na sijui nyama, sijui vyakula gani vinalazimisha nile. Nilikopo sitaki. Na vile vile nilikopo naendelea kumwamsha mwenzangu, nikajua labda leo atanisikia ataamka, lakini hakuamka, huwezi amini, mpaka kuna kucha. Nikamuelezea tena. Lakini akaniambia, ah, hizo ndoto tu, si unajua kwa sababu haujapazoea hapa ndio maana unaotaota hivyo, ah, hizo ndoto. Ah, lakini bado nikaa najiuliza kwa nini, mbona hivi? Lakini mwenzangu yani hakuonyesha mshtuko wowote, bali alichokuwa ananiambia ndoto. Alikuwa ananiambia hizo ni ndoto tu kwa sababu hujapazoea kijijini, si unajua kwa sababu upo ugenini. Sasa siku ya tano nilienda kisimani. Nilipofika kisimani nikakuta wamama. Nikamkuta mama mmoja na wenzake wawili. Wakawa wananishangaa. Wakanishangaa, wakaniuliza, we binti ndio unatokea katika ile nyumba ya mtu fulani pale? Nikamwambia ndio. Akasema, una ujasiri gani we mama mmoja hapo akaniambia una ujasiri gani wa kukaa katika ile nyumba? Nikamwambia kwa nini? Ah, yani ile nyumba pale watu wengi, yani kijiji kizima tunaiogopa ile nyumba. Nikamuuliza kwa nini mnaiogopa? Wakaanza kunielezea, yani ile nyumba kila mgeni anayekuja pale anafia pale pale na anazikwa pale pale. Nikashtuka, anakufa pale pale kivipi? Wakaanza kunielezea ile nyumba kwamba wanatoa watu kafara. Wakasema yani tangu umefika mwenyewe yani hujaona utofauti wowote? Nikamwambia Tangu nimefika pale utofauti nimeuona. Kwa hiyo kama umeona utofauti unachukua jukumu gani? Nikaelezea kwamba mimi pale nimefika kwamba yule mtoto wao anataka anioe. Akaniambia anataka kuoe, amekudanganya. Lakini pale kawaida inavyojulikana kwamba ile nyumba wageni wote wanaokuja pale lazima wafe pale pale. Na kawaida siku ya 7 wanatoa kafara. Kwa hapo inamaanisha wewe ikishafika siku ya 7 unakufa. Nikaanza kulia, nikaanza kumwambia kwa nini? Basi naombeni mnisaidie nipate kutoka pale. Huyo mama mwingine akasema, sisi kwa kweli hatuwezi kukusaidia, maana yake wakijua shida itakuwa kwetu. Akasema mama mwenzake, sababu huyo mama ni mtaalamu, mume wake ni mganga. Akamwambia mama fulani tumsaidie kwa sababu bado binti mdogo na ajui na anavyoonekana ni mtu mwema tu, tumsaidie. Ndio pale wakaanza kuniambia kwamba kesho usiku tutakupa dawa, nitakupa dawa, nitaenda kwa mume wangu, nitakupa dawa, utaoga, ukishaoga utatoka hivyo hivyo ukiwa uchi, uje nyumbani kwangu. Alafu ukishakuja nyumbani kwangu, hapo ndipo utakapoanza safari ya kukimbia. Nikamwambia sawa. Usiku ulipofika nikalala vizuri, nikatoka kwenda kuoga. Sababu alinipa ile dawa, nikaoga. Nilivooga nikatoka vile vile nikiwa uchi, nguo zangu nikaacha kule kule bafuni. Nikatoka nikakimbia paka kwa yule mama.
Alikuelekeza nyumba ilipo?
Alinielekeza kwa sababu nyumba ni nyumba ya 3 kutoka pale. Nilipofika pale ndo akaanza kunielezea kuhusu mambo ya mauzauza ya nyumba ile. Nikalilia sana, naombeni mnisaidie. Yule baba kusema kweli alinisaidia. Akaniambia, akanipa na dawa zingine. Akaniambia hii dawa inatakiwa uivae kwa sababu watu wa pale ni wachawi, hata kama ukitoka ni lazima watajua ulipo. Kwa hiyo inabidi uchukue hii dawa uivae, itakuwa kinga, hawatojua. Kaambia sawa. Nikatoka, yule mama akanipa dela nikavaa. Aliponipa dela nikavaa, ndo nikapata kukimbia.
Safari yako ya kukimbia ilikuwaje?
Yaani ilikuwa ni shida sana kwa sababu nilikuwa sijui napoelekea. Kwanza siku yenyewe nilipokuja tulitumia muda mrefu, siku 3 mpaka kufika katika iko kijiji. Yaani na mimi ilichukua muda sana mpaka kuja kufika sehemu yenye usalama kwangu. Yaani ilikuwa ni misituni, yani nilikuwa naona vitu vya ajabu ajabu, napishana na vitu nisivyovielewa elewa. Yaani ilikuwa safari ya shida mpaka kufika kwetu.
Wakati unatoka pale kwa yule mzee, kwanza ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa saa 9 usiku.
9 usiku. Safari ilikuwaje ya kutoka pale na mpaka kufika huku ulipofika?
Safari ilikuwa ngumu sana. Usiku ulikuwa mkubwa sana kwangu. Niliona vitu vya ajabu sana. Yaani nilikuwa napishana na wachawi, napishana, yani vitu vya kutishatisha tu, lakini havikuweza kunizuru kwa sababu ya yule mzee alinipa dawa. Vile vitu mimi naviona, lakini haviwezi kunizuru. Hiyo ndio ilikupo, yani ndio ilikupo pona yangu.
Ulitumia usafiri gani mpaka ukaja kufika huko?
Nilitembea kwa miguu usiku kucha. Nilitembea kwa miguu mpaka nikafika stendi.
Ikawaje?
Nilipofika stendi ndo nikakutana na huyo mkaka. Kuna mkaka ambaye alinisaidia. Nikamuelezea hali yangu halisi kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofikia. Yule mkaka kusema kweli alikuwa na roho ya huruma sana. Akanisaidia, akaniambia basi sawa, sababu na mwenyewe alikuwa anaelekea kijiji nilichokuwa naelekea mimi kule kwetu. Akaniambia basi sawa, ngoja tusubiri basi tupande, mimi nitakusaidia usijali. Kweli basi likaja, tukapanda mpaka tukafika tulipokuwa tunaenda.
Wewe ulikuwa na safari nyingine. Na imani kabisa hata huyo mtu ambaye ulikutana naye ambaye alisema atakusaidia, naye pia alikuwa na safari nyingine. Ikawaje pale? Mlienda mpaka wapi yani?
Tulienda mpaka nyumbani kwake kwa sababu sikuweza kufika kwetu na nilikuwa naogopa sana kufika kwetu.
Nilifikia kwake, nikakaa kwake kama wiki hivi. Nilivyokaa kwake tukaanza, yani nikaanzisha tena mahusiano na yule mkaka. Tukaa chumba. Kwa hiyo ile tulivyokuwa wachumba, kumbe kulikopo, sababu nyumbani kwetu zilizagaa story kwamba natafutwa sana kwa sababu nilikopo nasoma. Kwa hiyo nyumbani kila mtu aligaiwa taarifa, popote atakaponiona aende akatoe taarifa. Sasa kumbe mtaa ule ule kuna kijana mmoja alikuwa ananijua. Akaniona na kijana, na huyo kijana. Akapeleka ujumbe nyumbani kwetu kwa sababu alikuwa anajuana na mzee wangu, kwa sababu alikuwa ni dereva bodaboda pale wa mtaa kule kwetu. Akapeleka taarifa akamwambia, mwanao mbona nimemwona sehemu fulani na kijana fulani. Mzee wangu alipaniki sana. Akasema twende nipeleke kwa huyo kijana. Wakaja kweli, walikuja paka pale. Kwanza hiyo siku walikuja ni kama vile kusurvey, kuja kutafuta. Hiyo siku hawakutukuta, tulikuwa tumetoka. Tunarudi tunagaiwa taarifa, kuna mtu fulani alikuja, alikuwa anaulizieni. Sasa kwa haraka haraka sikujua kwamba ni mzazi wangu. Tukalala, kesho yake asubuhi huyo kijana alikuwa bado hajaenda kazini. Kesho yake mara tunashangaa watu wamekuja na maaskari wameizunguka ile nyumba. Kuizunguka kutoka nje nashangaa nakutana na babangu uso kwa uso. Akaanza kuniambia kwamba mtoe huyo kijana alikopo huko ndani. Wapo unakaa na, kwanza akaniuliza unakaa na nani? Nikamwambia hapa nakaa peke yangu baba, nimepanga, sababu huyo kijana alijificha alivyoona watu wengi wamezunguka ile nyumba. Nakaa peke yangu. Akasema hamna, hauwezi kukaa peke yako hapa, na kwamba mtoe huyo kijana unaekaa naye. Wale watu mimi nikaa mbishi, wale watu wakaingia kinguvu kule ndani wakamchukua yule kijana wakaondoka naye. Wakampeleka polisi, kwa akamfungulia kesi kwamba ameniachisha shule, yani kama vile yani mbakaji, amenibaka. Kwao akafungwa miaka 30 jela.
Wewe ikawaje sasa baada ya hapo ndo ukarudi na nyumbani, na ulivyorudi nyumbani ilikuwaje ulivyokutana na mama na watu wengine?
Nilivyorudi nyumbani nikawaelezea hali halisi kwamba yule kijana sikuwa naye, kwamba kusema kwamba siku zote, nikaelezea hali halisi kule nilipoenda kijijini nilipokutana nao. Walisikitika sana, japokuwa mzee babangu alikuwa amekasirika sana, ilikuwa maelewano nyumbani hakuna kabisa. Alikuwa yani hataki kuelewa kabisa yani. Japokuwa ye mwenyewe roho ilikuwa inamuuma jinsi nilivyomuelezea misukosuko nilikuwa nayo. Basi ilikuwa ina jinsi kwa sababu yule kijana alikuwa kashafungwa na kwenda kumtolea zamana, alikuwa mtu hakuna. Kwa mpaka sasa hivi amefungwa miaka 30 jela.
Ulivyorudi kipindi hiko uliendelea na shule?
Sikuweza tena kuendelea na shule, nilikataa.
Wewe mwenyewe ulikataa?
Nilikataa.
Kwa nini ulikataa?
Niliamua tu kukataa shule kwa sababu ya mambo yalionikuta. Yaani nilikuwa sina hamu tena ya kusoma. Basi nikaendelea kukaa nyumbani na wazazi wangu. Maisha yakaendelea kama kawaida, ila nilijifunza kwa kweli.
Umejifunza nini?
Nilijifunza yani tusiwe tunashawishika kwa vitu vya kijinga sana mabinti. Tusiwe tunashawishika kabisa yani. Yaani usiwe mtu eti kakutongoza tu from nowhere tu unamkubalia, yani anakuachisha masomo hivi na hivi unakubali. Inakuja.